Kisofa.
Katika mwanamke mpumbavu na mpuuzi, wewe ndio namba moja. Unakaa barabarani unalilia mapenzi. Yaani mimi nilikuwa na kuhangaikia ili uweze kuishi kwa furaha. Leo unakuja kumlilia yule mpuuzi, atakupa nini yule? Ah, I say.
Mkuu, kwani kosa langu nini?
Kosa lako mimi kukupenda.
Kunipenda? Mkuu, kwa nini sasa kuniambia siku zote kama unanipenda?
Wakubwa huwa hatuzungumzi, isipokuwa ishara na upendo na busara ndizo zinazojieleza upendo.
Mkuu, mkuu, mkuu! Ah, mbona mimi sielewi jamani?
Shamba la kibuyu, shamba kuna mang'amng'am, shamba la kibuyu.
Mwibu! Kimya. Bwana mkubwa mchezo wake hajauacha tu. Nikajua baada ya mafuriko kidogo na yeye tumbo lake limefanywa mafuriko limesafishika. Akaaga chooni hiyo masaa 4 Mwibu. Kashaona mchezo mpaka huku ugenini bado hivyo hivyo. Mwibu! Ah, bwana makusudi hayo bwana, kama umekula kunde. Yaani muda wote sika utoki huko, nipeleke basi mwenzangu kwa ndugu zangu niwaone, nijue kama ni ndugu zangu hapa.
Sasa hapa niko tayari ndugu yangu.
Ah, twende.
Ila ngoja kwanza. Chagua. Nikupeleke kwa mjomba wa mkeo au nikupeleke kwa shemeji yako au nikupeleke kwa dada yako.
Mwibu, Mwibu, sigara hizo zinakuchanganya. Kwanza ndugu, nipeleke kwa dadangu Maya, nimuone dadangu Maya nijue anapokaa, alafu nianze kufuatilia sasa kwa hao wakwe. Nijue je, mke wangu yupo huko kwao, na kama yupo kwao Mwibu, lazima nidai fidia. Kwa nini mke wangu anakwenda kwao alafu taarifa nisipate?
Basi vizuri. Kwa hiyo nianze kukupeleka kwa dada yako.
Ndio.
Basi sawa, twende.
Haya.
Let's go.
Shamba la kibuyu, shamba kuna mang'amng'am, shamba la kibuyu.
Oh, madam. Oh, pole na safari.
Asante ndugu yangu, nimeshapoa.
Oi, kwanza bagi. Eh? Sasa huko mama.
Haya mwenzangu, pole na wewe kwa matatizo yaliyokufika ya msiba.
Yaani madam, wewe acha tu. Shapoa.
Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya kumzika tu kaka yako ukakuta mwili umefukuliwa tena kwa mara nyingine?
Madam, ni kweli maiti ya kakangu ilifukuliwa, ila baada ya kufanya uchunguzi tukamgundua huyo mtu, na huyo mtu tunamjua ni mchawi hapa kijijini. Unajua ni mchawi, yaani sometimes mimi mpaka naogopa, na anachoringia ni ule uchawi wake tu.
Ni kweli ndugu yangu, hiki kijiji chenu kweli kina wachawi. Maana tangu nilipotoka huko na kuja huku mambo niliyokutana nayo ni mazito. Nimekutana na jitu sijui ndio msukule, sijui ndio kitu gani. Yaani huyo mtu hata sijamuelewa.
Bwana shemeji, sikiliza, mimi leo nimekuja nakuja kumchukua dada yangu. Kutokana na wewe naona huna uwezo wa kumtibia dada yangu. Dada yangu hawezi kubaki hapa tena, umesikia?
Jazba mlamfa.
Ondoke dada yangu.
Naam.
Kaka. Subiri kwanza. Unachofanya unakosea. Tambua ndo umeniwezesha kwa mume wangu, na yeye ndo mwenye mamlaka ya mimi kutoka humu ndani. Kwa hiyo ongea na mume wangu vizuri ili aende akupe mamlaka kuruhusu mimi kuondoka na wewe. Usitumie nguvu katika swala hili. Kumbuka hata dini hairuhusu.
Ana mirangi rangi meupe. Nikabidi nisogee mbele kidogo ili nipate kuchungulia vizuri. Ule msukule sijui unatoka chooni unaingia ndani. Dada, nikaguswa bega. Ili kugeuka, kijana bado mbichi, mtoto mdogo. Akaniambia, "Haya wewe hapa mgeni?" Nikamwambia ndio, ni mgeni kabisa kakaangu. Nimekuja kutafuta ndugu yangu. Akaniuliza, kwa hiyo kati ya yule anaenda chooni na yule anaingia ndani ndugu yako nani? Nikamwambia hapana, sio ndugu yangu yoyote. Nilichofuata akaniambia ondoka na ukimbie haraka sana. Kwa hiyo haya mambo ndugu yangu hapa kijijini wala sikushauri ukae. Ni magumu kweli.
Nilikwambiaje? Huku kuna wachawi mobu.
Kuanzia wanawake mpaka wanaume mpaka vile vitoto. Yaani huko ni shida. Mimi najuta kwa kweli kuja kununua huku. Najuta ili sijui kwa nini kuja kununua huku. Ila mama, nikipata mwili wa kakaangu nazika tena upya na narudi Kenya. Siwezi kuketi huku.
Ndugu yangu, ni kweli. Maana sikushauri kabisa katika kijiji chenu. Yaani wewe utakapouzika mwili wa ndugu yako, rudi zako tu Kenya. Yatakukuta makubwa hapa dada.
Okay, basi sawa. Twende ndani ukapumzike, mako umechoka. Tutaongea vizuri ndani.
Asante mpenzi.
Kaka, naomba ongea na shemeji yako vizuri.
Nani ongea na huyo bwana, ni achana na mimi dada bwana.
Mke wangu. Asante kwa kuniheshimisha. Cha kufanya, ingia ndani jifungie. Mimi naelekea kwa mjomba mara moja.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Shamba la kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la kibuyu, no no. Shamba la kibuyu, ukijichanganya utaona.
Chumvi, hapa ndipo anapokaa shemeji yako.
Damaya! Damaya Mziwanda nimekuja. Chumvi nyingi hapa.
Shemeji huyo.
Vipi bwana?
Safi safi. Hali vipi?
Shwari shemeji.
Za masiku.
Mungu anajua mwenyewe.
Karibu bwana shemeji.
Nimekaribia.
Za huko?
Huko salama kabisa.
Sema mmefika, ngoja nichukue mkeka twende tukatulie pale. Sawa.
Sasa shemeji. Asante sana ndugu yangu. Yaani kwanza nimefurahi kumuona shemeji, najua dada nishamuona.
Usijali. Tuelekee kwenye.
Pale. Sawa. Basi shemeji.
Dada yako tangu jana alivyoondoka hapa hajarudi nyumbani kabisa.
Kwa nini? Umegombana naye?
Hapana, sijagombana naye. Ila aliamua tu kuondoka, sijajua kwa sababu ipi.
Sababu ipo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mwanamke anatumia akili sana. Umeelewa bwana Mwibu eh?
Nimekuelewa ndugu.
Mwanamke anatumia akili sana. Mwanamke hawezi kutoka nyumbani kwake kama hakuna makosa. Na hata mimi mwenyewe pia ninapokuambia ujio wangu ulionileta katika kijiji hiki, nimegombana na mke wangu, mke wangu katoroka nyumbani, sijui kaelekea wapi. Nimemtafuta kwa Dar es Salaam kote nimemkosa. Nikasema kwa sababu ndugu zake wamehamia katika mji mpya na mji mpya mimi na ndugu zangu nitakwenda kumuulizia, ndio maana hakuja hapa.
Mjomba, nipo kwako sasa hivi hapa na majanga mazito. Ndugu wa mke wangu ananisumbua sana na sana kuhusu hali aliyokuwa nayo, kwamba hofu yao kubwa kwamba wanahisi mimi sifuatilii shida ya mke wangu. Shida yao kubwa kumuondoa mtoto wao kwenye ile hali ya upofu. Sasa mjomba, ombi langu kwako, kwa nini tusimtoe ile hali mjomba, akawa kwenye hali ya kawaida tu?
Hapana, haitakiwi kufanya hivyo. Mimi ndio nilomweka kwenye ile hali na najua ninachokifanya ni nini. Wewe unajua kwa nini nimemweka vile?
Nimeanza kwako kwanza kuelekezwa na huyu bwana mkubwa, nikitoka hapa naenda kwa wakwe zangu.
Shemeji, mimi sijagombana naye kitu cha aina yoyote. Ila cha kushukuru Mungu kwa kuwa umefika. Basi tutapata jitihada za kumtafuta ili tujue wapi alipo.
Sawa, lakini kwanza lazima nianze kumtafuta mke wangu kwanza, ndio nilomfuata huku. Alafu la pili nitamtafuta dada. Na wewe sasa ukikutana na dada ukubali makosa. Sio tena kama umekosea unajifanya wewe tena mwanamume uko juu. Mwenzako mie makosa niliyoyafanya naenda kuyakili hapo kwa wakwe zangu. Kama nitamkuta mke wangu hapa ninasema ukweli. Kweli kanifumania na mshangazi, mwanamke uko unajiuza masakuu, kitambaa cheupe, the grit, naongea yote. Maana wasemaga kula akla ukana mola. Sema ukweli kwa kweli unauma. Kwa hiyo mimi nitauzungumza hapo. Si umeelewa? Kwa hiyo hata wewe pia akija mke wako, mfano tumekutana naye, ukubali makosa, usimzidishe hasira. Akatoroka bila akaenda kujua dada yangu. Oh, nitakushika kooni. Umeelewa eh? Shida zenu zitafuata. Bwana, mimi nimefikia kwa huyu. Nitabaki pale kwa muda wote mpaka matatizo ya mke wangu yatakwisha. Kama nitamuona mke wangu mpaka nitamchukua mke wangu rudi naye nyumbani. Nitabaki kwa kina Mwibu. Sawa eh?
Sawa.
Lakini swala la dada tutaendelea kumtafuta, lakini tukishampata Ukubali makosa. Mwanamume anakubali makosa ndo anaposamehewa. Mimi mwenyewe nimekubali hapa, naenda kukubali makosa kwamba kweli bwana huyu ashanifumania. Si umeelewa? Bwana bibi.
Yeah.
Asante kwa kunileta hapa. Ndoke nyumbani.
Sawa. Basi mheshimiwa, tunaenda.
Haya, karibuni.
Sasa shemeji. Uzuri nishapajua hapa, chochote nishazijua, chochote nishazijua hizi.
Haya shemeji. Sawa shemeji.
Ah.
Sifahamu.
Nyumbani kwako ni hifadhi la misukule yangu na baadhi ya vitu vyangu ambavyo navitumia kwenye kazi zangu. Hivyo basi, endapo nitafanya hivyo, nitakuwa nimekosea taratibu zangu. Unabidi umwache mpaka nitakapotaka mimi kumtoa kwenye ile hali. Nikiona wakati mwafaka wa kumtoa kwenye upofu, ndipo nitaweza kumtoa. Kwa sasa muache. Kubaliana na kuweza kusumbuliwa na ndugu zake. Usikwepe budha. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mjomba.
Na pia usisahau kuwa unachoma udi kila inapofika saa 12.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Ooh. Shamba la kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la kibuyu, ukiatimba toboi ndugu yangu. Shamba la kibuyu, no, no. Shamba la kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la kibuyu, ukikojoa ni noma eh. Yeah, ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Yeah, maugomvi kila siku jamani,